H-Baba ameomba msamaha baada ya kuposti video ya Diamond. Mwanamuziki huyu ameomba mashabiki wake msamaha na H-Baba amechapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiomba watu wa hisani wamsaidie kununua simu nzuri. Mwanamuziki mkongwe huyu ameeleza ni kwa jinsi gani ambavyo anahitaji msaada baada ya yeye kuweza kuomba mashabiki wake msamaha baada ya kupakia video ya Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. H-Baba amechapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akiomba watu wa hisani wamsaidie kununua simu nzuri. Akaandika, samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini. Hii simu nilionayo sielewi, mwenye ushabiki wa kweli na mimi anunulie simu, napata taabu kuposti na hii simu, alisema H-Baba. Unaona nimenukuu kutoka kwake. Ile clip ya video ambayo ameipakia ni ile ya Diamond Platnumz, ile ambayo inasema chombo hicho kinapepea, unaona. Alafu sasa akaja kaandika, samahani ndugu zangu, hii imejiposti yenyewe, sijui kuna nini, hii Huawei nilionayo sielewi, mwenye ushabiki wa kweli naamini, naomba ninunulie simu, napata tabu kweli kuposti hii simu, nimeazima tu, simu yangu imedondoka kwenye maji, nimeanika juani, sijui itapona, ngoja nisubiri, na mvua zinanyesha, sintakuwa hewani mpaka nitakapopata simu. Asanteni mashabiki wa muziki mzuri. E bana, watu wakaona kama huyu anazingua tu kwa sababu ameamua zake kwa unfollow watu wote, kamfollow Diamond Platnumz tu, lakini pia akaja pia akaposti tena hiyo clip ya video alafu akaandika hayo maneno. Yaani sisi tunaona kama ni drama drama tu, unajua. Kauli hii imewadia baada ya H-Baba kumsifia Diamond Platnumz kualikwa kwenye tamasha za Grammy kutumbuiza. Licha ya H-Baba kuwa na urafiki mkubwa na msanii Harmonize, mambo yameonekana kuwa yanachukua mkondo mwingine. Si hivi majuzi tu ambapo msanii huyo ameonekana akimpongeza Diamond. Alieleza kuwa simu alokuwa anatumia hapo awali ilianguka majini na kwa sasa hana simu ya kuwasiliana na marafiki zake. Simu yangu ilianguka kwenye maji na nimeanika juani, sijui itakuwa sawa lini, bado nasubiri kwa sasa, sitakuwa hewani mpaka nitakapopata simu, aliweza kueleza H-Baba. Mimi niwaeleze tu kwamba haya mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mimi pia najiuliza, watu wanauliza ni kwa nini Harmonize sasa hivi kama design fulani hivi anapata mkanganyiko alafu anagombana na wasanii wengi, tatizo liko wapi? Hatujajua kama hichi kitu kina uhalisia, lakini tuamini kabisa kwamba hivi vitu vyote vinatokea kwa sababu yamkini ikawa ni attention, iwe attention sehemu moja, au kute H-Baba ana mpango wa kuachia ngoma yake au kama ana jambo lake, na huo tunaelewa kabisa. Ukishaona hizi drama zimekuwa nyingi zinafululiza, basi amini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Yes, yamkini ikawa ni kolabo, yamkini ikawa ana kitu chake, ana jambo lake. Kwa hiyo huwa hizi drama sisi huwa tunazielewa. At the end of the day tutakuja tutaona tu, unaweza kuona H-Baba kafanya jambo, kwa hiyo tunajumuisha, oh, kumbe huyo alikuwa anatafuta zake kiki na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo we endelea tu kuwa connected na sisi, kwa sababu kama ilivyo kawaida lazima tukuhabarishe, lazima tukupe update zote ambazo zitatujia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, tukiingia Instagram, Twitter, Facebook, tukutana na lolote basi sisi tunahakikisha kabisa kwamba tunakuletea wewe, na ndio kazi nilionayo mimi kukuhabarisha wewe, na wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification hii na kusaidia wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu na stori zetu, na ili wa kwanza kabisa kuhabarika. Bye bye.
Habari zenu Dar es Salaam. Habari zenu Tanzania. Habari zenu wanangu Mwanza Koyomba geke. Onene na lensu kuma geke. Mwanza Mwanza bana, niko Rock City Mall hapa na zulula zulula kama kawaida. Mjini kuna habari gani kwani? Eh? Kuna habari gani mjini? Eh? Eh bana. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba. Kosa la marehemu baba.